Karibu Tuzo Online.
Wakati klabu ya Simba ikiwa inajiandaa kwa ajili ya mchezo wa Jumapili ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy ya nchini Botswana. Tuanze na taarifa ambayo ilitoka hapo jana, ikiwa ni taarifa kwa CAF kwenda kwa klabu ya Simba na shirikisho la soka Tanzania. Taarifa ilisema hivi: Shirikisho la mpira wa miguu CAF limeruhusu mashabiki kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika na ligi ya mabingwa Afrika kwa timu za Tanzania. Kwa mujibu wa taarifa ya CAF iliyotumwa Oktoba 14, 2021, mchezo wa kombe la shirikisho Biashara United Mara dhidi ya Al Ahli Tripoli Libya imeruhusu mashabiki 5,000. Wakati ule wa Jumamosi Azam FC vs Pyramid Misri imeruhusu mashabiki 2,000 na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika Simba vs Jwaneng Galaxy Botswana, CAF imeruhusu mashabiki 15,000. CAF imesisitiza kuwa kwa mujibu wa utaratibu, mechi zote za CAF na FIFA zinatakiwa kucheza bila mashabiki kutokana na sababu za Uviko 19, lakini tathmini walioifanya baada ya kupata maombi wameruhusu idadi hiyo ya mashabiki na kuzitaka klabu kufuata utaratibu. Endapo zitakiuka, basi hatua kali zitachukuliwa. Bwana, hii taarifa baada ya kutoka wakati Simba ikiwa yenyewe inajiandaa kwenda ugenini nchini Botswana, imewashangaza wengi kuona klabu ya Simba inapewa mashabiki 15,000 wakati Biashara United imepewa 5,000 na Azam imepewa 2,000. Pengine unaweza ukawa unajiuliza kwa nini imetokea hivi, lakini hii ni kwa sababu ya network ambayo Simba wameitengeneza ama ule uhusiano ambao Simba wameitengeneza baada ya kufanya vizuri hivi karibuni kwenye mashindano ya kimataifa. Hivyo inakuwa rahisi sana kwa shirikisho kuifanyia wepesi baadhi ya mambo club ya Simba, na kama tunavyojua siku zote vilabu vikubwa ama mataifa makubwa yanakuwa kuna vitu ambavyo wanapendelewa na shirikisho. Unaweza ukaona vile ambavyo Tanzania ilikuwa imezuiwa mashabiki, lakini ukitazama mechi ya Cameroon na Ivory Coast unaona mashabiki wapo wa kutosha tu wakiwa uwanjani wanashangilia. Ndivyo ambavyo maisha yanaendelea. Ni taarifa nzuri sana kwa klabu ya Simba ikipata faida hiyo ya kuwa na mashabiki kadhaa uwanjani wakiweza kuwashangilia, wakati wenyewe wanapocheza mechi za ugenini mashabiki hawaruhusiwi kuingia uwanjani. Kwa hiyo ni taarifa njema na mashabiki wa Simba bila shaka watakuwa wamefurahia kuona watashuhudia timu yao ikicheza kwenye mchezo wa marejeano baada ya mchezo wa siku ya Jumapili. Tuandikie maoni yako juu ya taarifa hii ambayo imekuwa njema kwa klabu ya Simba. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa.